Wewe si katibu bwana, sasa ulipwa mshahara bwana.
Eh. Eh.
Kwa hiyo unasema hapana bwana, mimi bwana iko hivi iko hivi iko hivi iko hivi iko hivi.
Ndio.
Kwa hiyo habari ya maana ilikuwa tuna speed kwa mtindo huo.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengine walivyozipata, unajua kupitia mifumo ya multipart, walivyozipata wakarusha kuna moja group inaitwa Kilwa Group,
Eh. Ndio.
wakarusha. Yule mrushaji kumbe ni dereva wa Chama cha Mapinduzi pale wilaya, anaitwa Abasi Abdalla.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akapeleka pale, akatoa kwenye clip yake pale kwenye group kwamba mbunge analipwa mshahara na serikali wa dereva, lakini dereva hana.
Ndio. Ndio.
Lakini hoja ya pili akasema tangu mwajiri katibu hajamlipa mshahara mpaka hivi leo.
Ndio.
Jamaa akasema katibu amekuwa ombaomba,
Ndio.
akarusha ile kwenye mtandao, kwenye FB, maana kwenye FB.
Eh. Eh. Ndio.
Kwenye FB watu watakula wakaingia wakaona.
Ndio.
Walivyoona wao wakaanza kuifanyia kazi.
Eh.
Wakanipigia simu mimi tarehe 26 mwezi wa 9.
Ndio.
Wakanihoji maswali machache nikawajibu.
Ndio.
Wakanipa oda tarehe 27 nifike ofisini Jumatatu.
Ndio. Ndio.
Nikafika ofisini saa 2:30 wakanioji, nikathibitisha kwamba masuala ya dereva najua mwenyewe, ni dereva yake simjui, lakini masuala ya mshahara si kwamba hajanilipa mshahara tangu aniajiri, isipokuwa namdai mshahara from July to September ambayo nilikuwa imesimama kama 600,000 600,000 maana.
Eh. Eh. Ndio. Eh, ndio.
Kwa alichokifanya baadaye yule mtoto TAKUKURU alichokifanya akapiga simu kwa mhasibu wa bunge.
Ndio. Eh. Ndio.
Umeona, wakamuuliza, wakamhoji mhasibu wa bunge si Mr. Ndosi, kitu kama hiyo, Ndosi kitu kama hicho.
Ndio.
Akaeleza kile alikuwa Zanzibar kazi, akasema jioni waongee.
Eh. Ndio.
Baadaye chifu wa TAKUKURU pale wa Kilwa anaitwa Mr.
Eh.
Somebody, sawa kidogo.
Eh.
Umeona, na yeye akampigia simu mbunge.
Ndio.
Mbunge akapokea simu akahojiwa.
Eh.
Akapewa oda Ijumaa fulani afike ofisini, akafika TAKUKURU.
Ndio.
Akaenda akahojiwa, akakubali kwamba kweli mimi sijamlipa mshahara, amenidai kweli.
Ndio.
Akaulizwa kwa nini unafanya hivyo wakati hizi pesa ni pesa maalumu?
Eh.
Akasema mimi nilikuwa na madeni mikopo. Akaambiwa mikopo hii wewe unakopa hela zako, kwa nini ukope na hela za wenzio?
Eh. Eh. Eh, ndio.
Umeona?
Eh.
Basi bwana akaomba excuse pale, akaahidi kwamba angelipa Jumatatu kwa maana ya tarehe 9 mwezi wa 10.
Eh. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Jumatatu saa 8.
Ndio.
Aliona mambo hayako fresh, Jumatatu saa 5 tu akaenda pale akaripoti pale kituoni.
Eh.
Akasema, akaahidi kwamba atalipa kesho yake Jumanne tarehe 10.
Eh. Eh. Ndio.
Kwa tarehe 10 akalipa zile pesa, na mimi nikakabidhiwa pesa zile Jumatano.
Eh. Ndio.
Umeona, ingawa pia zikiwa zimepungua kutoka kwenye 600,000 zikawa kwenye 560.
Eh. Ndio, ndio.
Umeona bwana.
Eh.
Kwa hiyo from there yule bwana tayari akawa amekasirika yeye na watu wanaomuunga mkono, akidai kwamba mimi nimemdhalilisha.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nikasema mimi sijamdhalilisha kwa sababu mimi sio niliyotuma ujumbe kwenye FB.
Ndio.
Umeona, na mimi sifungu mdomo kunung'unika kwa mtu yoyote yule.
Eh. Okay.
Sasa kama kuna mtu amechukua ile opportunity hiyo ya kupeleka kwenye FB, okay, mtu anaweza kuona mbaya, lakini kwangu mimi ilikuwa ni nzuri kwa sababu ilisababisha nipate haki yangu.
Eh. Eh. Aha, sawa.
Sasa kwa hiyo kuanzia hapo yule bwana manake amekasirika, ongei na mimi, akawa anamtuma mwenyekiti wa halmashauri Abu Musa ili anaandikie barua ya kuaisha kazi.
Eh. Eh. Eh.
Abu akanitumia message mimi nayo.
Eh, ndio.
Umeona, nikamwambia wewe inakuhusu nini?
Eh.
Wewe mwenyekiti wa halmashauri fanya majukumu yako.
Eh.
Kwa nikamweleza na watu kwa kweli wakawa wanamueleza kwamba wewe inakuhusu nini na hivi na hivi mpaka, lakini akarudi nyuma hakufanya vile.
Eh. Eh.
Kwa hiyo tarehe 18 mwenyewe bwana mkubwa akaenda stationari akaandika barua hiyo ambayo unaiona hiyo ulionayo.
Eh. Eh. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yakawa ndo hayo.
Eh.
Lakini hata ukiangalia tu hiyo barua uliyokuwa nayo ukiangalia tu inaposema nitakulipa posho zako za mwezi wa 10 na mwezi wa 11 nusu.
Eh. Eh. Eh.
Sasa ili uone kwamba haiko vizuri, tarehe 18 unasemaje unamlipa mtu mshahara nusu, wakati sheria inasema mtu akifanya kazi zaidi ya siku 14 alipwe mshahara kamili.
Eh. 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 Ndio.
Sasa manake hapo alichokifanya, umeona wana, Ametumia tu sehemu ya yani standby, sehemu ya kusimama.
Eh. Eh. Aha.
Lakini ukweli ni kwamba yeye amechukizwa na kile kitendo cha yeye, yaani jamii kujua kwamba yeye alipi mishahara watu wake.
Eh. Oh.
Ya, kwa hiyo hapo alichokifanya hapo manake tunasema kama ni the truth can made ndio alichokifanya.
Aha.
Kwamba ukweli unaweza kutengenezwa. Kwa hiyo yeye katengeneza ukweli.
Ah.
Kwa sababu barua hiyo hiyo alipokutana na mkuu wa mkoa kwenye shule ya sekondari hiyo Mtanga, kwenye mchango aliambiwa wewe toa mchango, akasema mimi ofisi yangu imeshachangia kupitia bodi, akiwa na maana anazungumzia ile kazi yangu ile ambayo kipindi kile iko Dodoma.
Eh. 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 Eh.
Kwa hiyo pale kwa mkuu wa mkoa anabainisha pale kwamba yeye ofisi yake imechangia kwenye bodi kupitia ile contribution ambayo mimi nimeifanya, ambayo yeye anaitambua, sio kwamba haitambui, isipokuwa hakushiriki kutoa pesa kwa ajili ya kutengeneza vitabu na vitu vingine.
Eh. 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 Mm. Eh.
Umeona, mimi shida na mkuu wa shule pale, na jambo lile maana limepita katika system yote.
Eh. Eh.
Ofisi ya mkuu wa wilaya inajua, mkurugenzi anajua, mkuu wa halmashauri ambaye diwani anajua, mkurugenzi wa mamlaka mji mdogo anajua, nakala ipo, afisa elimu sekondari nakala ipo, shuleni wanaandika na wamecomment kwamba kuna umuhimu wa jambo lile.
Eh. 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 Ndio. Ndio. Eh. Eh.
Na kipindi kile barua ilipitia chini ya mkuu wa wilaya ambaye nakala na ushauriano mkuu wa wilaya Jumanne Njwayo, lakini hata Ngubiagai analijua kwa sababu tulizungumza vile vile katika kuifanikisha.
Eh. Eh, ndio. Ndio.
Kwa hiyo hali ndio iko hivyo.
Aha.
Ya, kwa hiyo kimsingi yeye anatengeneza tu vitu ili kupata tu hoja za kuweza yani mimi kuni rush out maana yake.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba kuna kitu anaficha nyuma yake.
Okay. Na hiyo message unasema kwamba mtu aliyetumia hiyo barua kwamba yeye akufukuze wewe kazi, unasema unayo hiyo message.
Yani yeye Bungala alivyokuwa bungeni, ina maana alimtumia message
Mm. Mm. Ndio.
Abu ambaye yeye sasa hivi ni mwenyekiti wa halmashauri,
Okay, okay.
ambaye mwanzo alikuwa ni katibu wa mbunge,
Ndio.
ambaye hata yeye mwenyewe walidaiana madai mpaka kufikia 1,800,000 na something hivi, na document yenyewe ipo na nimeitembeza kwenye system yote, document ipo,
Mhm. Ambaye huyo naye alimlipa au hakumlipa mpaka leo?
hawakulipana. Na kama walipana walijua wenyewe, lakini sasa kimsingi kwamba yeye sasa hivi ameshakuwa mwenyekiti wa halmashauri na diwani,
Hawakulipana mpaka leo. Mm. Okay.
kwa namna moja au nyingine atakuwa amemsaidia, lakini kimsingi hoja hiyo ilikuwepo, sio kwangu mimi tu imeanza,
Mm. Okay.
na document ipo, mimi nimetembeza kwa sehemu zote tu ipo,
Aha, unayo hizo document kwenye soft copy unazo?
mpaka document mimi nayo, kwa sababu document yeye Abu alinipa kipindi kile, kwa sababu yeye ni rafiki yangu.
Eh. Mm.
Document alinipa kwa sababu alikuwa anaitunza kwangu.
Ah.
Ya, kwa hiyo document inayo ina peji 8.
Okay.
Na yeye kutokana na matatizo kama hayo ya kutolipwa mshahara aliwahi kufunga ofisi miezi miwili, ofisi ya mbunge ikawa haifanyi kazi.
Okay.
Na ndani ya document anasema, ndani ya document kwamba nilifanya hivi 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 hivi.
Mm.
Kwa hiyo maana yake hii sasa imekuwa ni kawaida yake yeye kufanya hivyo vitu.
Kuto kulipa watu.
Ya, anatumia mamlaka yake vibaya.
Ah.
Sasa mtu anaonekana pengine sio mtu mzuri kwenye jamii na nini, mambo mengi, lakini hayo tutaangalia baadaye.
Okay. Ah.
Lakini ilifikia hata vile vile hata hiyo pikipiki ambayo ilikuwa nimepewa mimi na yeye, nilikuwa mimi nagharamia kila kitu, alisusa
Eh. Mm. Mm. Mm.
oili nilikuwa nagharamia mimi tangu mwezi wa pili tarehe 19,
Okay.
petroli nilikuwa nagharamia tangu mwezi tarehe 10 mwezi wa 6, ukiondoka kwa nyuma ambako ilikuwa nachukua mafuta sheli ya sati iko hapa mjini Kigoma soko.
Okay. Mm.
Lakini baada ya hapo ina maana kila kitu nilikuwa nagharamia mimi, mpaka bima ilikamatwa na nilipia bima kwa pesa yangu 59,000 na matengenezo mengine mengi na mambo mengine yanayohusu chombo kama unavyofahamu.
Okay. Aha.
Sasa mimi nikasema pikipiki story mpaka nipate pesa zangu 472,285,
Mm. Okay.
na hiyo pikipiki nimekabidhi leo polisi.
Aha, iko polisi wila nani kitu cha wilaya pale.
Nimemkabidhi ya upelelezi, maana nipigia simu ni mtu mmoja anaitwa Mr. Madari.
Eh.
Kwa Mr. Madari akaniambia okay, wewe mkabidhi pikipiki. Nikamwambia pikipiki mimi simkabidhi bwege, pikipiki na kukabidhi wewe kama afisa wa serikali, ili mimi sasa nipate nguvu zaidi kwamba pesa yangu niipate kutokea polisi.
Mm. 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 Okay.
Na nimekabidhi leo takriban kama kwenye saa 5 at least,
Aha.
na ufunguo nimemkabidhi Mr. Madari ya upelelezi.
Mhm. Basi sawa.
Kwa hiyo sasa
Mm. Mimi eh.
kwa hiyo hili jambo Kwa hiyo jambo lake linajulikana hata wa idara zote mpaka TIZ pia wanajua hili jambo.
Ah. Basi sisi tuna
Na hata barua ya kudai mimi pesa zangu za matumizi ya pikipiki nimepeleka, nimempelekea yeye mwenyewe mbunge, nakala afisa tawala, katibu tawala nimepeleka nakala, nimepeleka TIZ, nakala nimepeleka TAKUKURU, lakini nimetumia NOO, not on original.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Eh. Okay.
Alafu nakala nimepeleka kwa katibu wa chama wilaya
Mhm.
ya. Kwa hiyo kuonyesha na kila nakala, sababu barua ina peji 4.
Mm.
Kwa kila nakala nimeweka risiti zote.
Mhm.
Maana kwa barua zote nimetumia karibu takriban kama 50,000 yani kuandaa hizo barua
Okay.
ili mimi niweze kupata haki yangu kwanza ya pikipiki kwanza, gharama za pikipiki.
Aha.
Hayo mambo mengine mishahara nini watafanya watu wa TUICO, kwa mimi ni mwanachama wa TUICO mkoa.
Mm.
Watafanya na mambo mengine ya sheria nitaangalia mbele
Aha, okay.
kadri position itakapokuwa inataka na inaniruhusu.